Afrika, Tanzania, kuna kitu kinashangaza, kinashangaza na kinastaajabisha. Mtu anatafuta hela ili akifa aache pengo. Yaani mtu unakuwa mwanaharakati ili ukifa uache pengo. Nikusanue, hii ipo Afrika. Ukiona umehudhuria msiba halafu waliokufa wameacha pengo, basi jua waliofariki ni mchoyo, mbinafsi. Kwa lugha moja unaweza sisi tuite mchawi, yani ni mbinafsi afu mchoyo. Kwa nini waache pengo? Ina maana ulishindwa kuwaandaa wengine waje kuwa kama wewe. Na tunajua huu master akimfundisha mtu, mtu anakuwa zaidi ya master. Ina maana hata kipengo chako kisingeonekana. Nashangaa, yani viongozi wengi wa Afrika wakifa huwa wanaacha pengo, kwa maana hawafundishi wengine kuwa zaidi ya wao kama wao. Si hatutaki mapengo mapengo. Kama una uwezo tengeneza wengine basi. Afrika we nzuri, Afrika we tamu, kama ulivyoongoza wewe, au sio bwana? Umejipata, una hela, basi tengeneza wengine nao waje kuwa na hela. Sasa wewe ukifa ukiacha pengo lina sisi pengo si la nini, linatusaidia nini? Mwingine akaimba juzi, bosi nikifa niache pengo. Inabidi uache pengo kwenye familia yako, na maana hatotokea mtu aliofanana na wewe labda, lakini kiuwezo, kiujuzi, kifedha wawepo, wafundishe watu njia. Unakuwa kiongozi bora, wafundishe watu. Na ukiwa mbinafsi ndo utaacha pengo. Sasa sisi hatutaki pengo, sanua wengine, kuwe wazi. Vipi bana, mapengo si yani?